Stylish clothes. Usinunue tu hapo nguo for the sake of buying outfits. Okay? I believe that's enough. And then you had told me ni lini mlikuwa mnaenda hangout na kina Devi?
Tomorrow afternoon. I was supposed to go to the movies with Kina David.
It's tomorrow.
Yes, tomorrow. I told you about it.
Kirarua hii. Unajua hii ni 1 million, hii ni 2 million, hii ni 3 million.
Tulia bana. Na hii Wanafaa wapewe tatu ama moja.
Nilikuwa niwapee moja, lakini this is my weekly expenditure. 3 million. Pesa kidogo sana.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Kenyan musician Kevin Kioko anayefahamika vyema kabisa kama Bahati amereveal, na inawadia just a few days ago, yeye na mkewe waliweza kuflaunt millions of Kenyan shillings pale kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya kufanya hivyo ni kana kwamba walipatia wezi idea ya kuweza kuwatembelea pale ndiposa waweze kuchukua hizi pesa, yani wakawaibia pale. Na baada ya kufika pale waliweza kuonekana kwenye CCTV ambapo Bahati aliweza kusema kwamba waliweza kufika pale manyumbani mwake kitu 4:27 na wakaweza kuondoka pale 5:30 am ya kuamkia hivi leo, na akaweza kutoa onyo kali na kuambia kwamba hawa wezi wanafaa kukaa away from his house kwa sababu wataweza kupigwa risasi na kuuawa hapo hapo. Na akaweza kumwomba Inspector General of Police na kusema kwamba amemake a formal complaint ya kuongeza security ya kwake pale na kudokeza kwamba maisha ya kwake yako in danger. Wacha tuweze kusoma jinsi ambavyo aliweza kuandika. Alisema, "Alert, gangsters visited my home between 4:27 a.m. to 5:30 a.m. Stay away from my money or else you be shot dead. Dear Inspector General of Police, I'm making a formal complaint. Please organize extra security for my family and neighbors. Our lives are in danger." Na wadau, hii inawadia just a few days ago ambapo tuliweza kuona kwamba Diana Marua aliweza kuonyesha kuwa na mihela mingi pale ambapo alikuwa na mtoto wake Morgan Bahati during back to school pale. Na hapo jana pia Bahati akaweza kushare video fulani hapo akionyesha kwamba yuko na mihela ambapo aliweza kuflaunt 3 million Kenyan shillings, na hii ni baada ya yeye kuwa criticized na Wakenya baada ya kupledge kwamba angewapa wachezaji wa Harambee Stars cash 1 million iwapo wangewachapa Morocco. Na baada ya Harambee Stars kuichapa Morocco, kukawa kwamba Bahati ya kuweza kutimiza ahadi ambayo alipeana pale, na akaweza kusema kwamba 81 million Kenyan shillings ni pesa kidogo kwake, na akaweza kuonyesha ako na milioni 3, na akasema kwamba hii wiki ni yake ya kuspenda, na aliweza kusema kwamba hakuwa na crowd chase na Harambee Stars, kitu ambacho kilikuwa ni kwamba he has been busy, amekuwa busy here and there, na pia amekuwa akiplan birthday ya mtoto wake Majesty pale, ndiposa amekuwa haonekani pale. Na kitu kingine aliweza kudokeza ni kwamba officials wa Harambee Stars wamekuwa achukue simu yake, ndiposa ikawa vigumu yeye kuweza kupeleka that 1 million. Na baada ya kushare hii video yenyewe, Wakenya waliweza kushare their thoughts pale na comments, ambayo wa kwanza alikuwa ni Willy Paul, alisema pole sana kaka, cha muhimu ni mko salama. Na another one anaitwa Lo akasema hawa hata hawakai wezi, wamepiga luku. Na kuna anaitwa Nosicho alisema hello Bahati Kenya, sorry for that, I hope your family is safe. Na kuna huyo anaitwa Baba Tatiana alisema stop show off baba, that's a warning. Omaith the guy akasema when is a YouTube Video dropping. Melnick akasema hiyo bragging yako itakuweka pabaya. Bakari J akasema they were just coming collect Harambee Stars money, no big deal sir. Na kuna huyo anaitwa Kenya Prince Effect akaambia waambie wanitembelee pia. Shadrack Kenton akasema stop fronting the money you have in your house in social media, you are paying on yourself, then you are here complaining. Kate Janet akasema if it's true then start looking for a place yenye kuna good security, si place yenye anyone can find you when they want to. You are capable of getting a land in a place yenye ndio mtu afike kwa gate yako ushajua, and because you show your money online for the sake of your family, tafuta place kuna security. Na wa mwisho anaitwa Truth King alisema use that money you are fronting for money security shenzi. Guys, what's your comments about this?